Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Majina yangu ni yule yule mwalimu wenu Joseph Andrea Begwa, mwalimu wa wachungaji, maaskofu na wainjilisti katika Yesu Kristo. Leo naweka somo ambalo linaitwa kwamba Mungu wa kweli, kwa sababu kuna maneno ambayo yanaendeleaga mtaani na sehemu zingine kwamba hakuna Mungu wala Mungu hayupo. Leo nataka kuwaeleza kwamba Mungu yupo na anatenda kazi kwa wale wapendao tu. Afanye kazi kwa watu ambao hawapendi wala hawampendi. Wengi tunaishi kwenye neema yake, tunaishi kwenye ile riziki yake ambayo mvua ikinyesha inanyeshea watu wote, wabaya wema, jua likiwaka linawaka kwa ajili ya watu wote, wema wabaya. Lakini kwa nini na Mungu anatendaje kazi? Na kwa nini nimeleta somo hili? Ni kwa sababu wengi hawamjui Yesu Kristo kwamba ndiye Mungu wa kweli. Yesu ndiye mwenye kuokoa, Yesu ndiye mwenye nguvu peke yake, hakuna mwingine zaidi ya Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wa kweli. Na kwa nini hatumtaji Yesu kwamba ndiye Mungu? Kwa sababu yeye mwenyewe alisema msitaje jina la Mungu. Alisema kwamba mtaomba kwa jina langu, lolote mnalotaka kutendewa ombeni kwa jina langu. Ukianza ile Luka 10:17. Wale wanafunzi 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa jina la Yesu, tunamshukuru Yesu, tunasema Yesu asante, Yesu nashukuru kwa kuniamsha, Yesu nashukuru kwa kunipatia riziki. Tunaposema Yesu asante, ni kwamba tayari umesema Mungu asante, kwa sababu usipotamka jina la Yesu kwamba asante kwa maombi yako, au una mgonjwa au una shida yoyote, maombi yako hayawezi kusikilizwa sehemu yoyote, kwa sababu mapepo na hawa mapepo tunayoita majini hayaogopi jina lolote isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Ukisema Mungu, jini hakuogopi tena, jini wanakutawala na wewe unaanza kumtukuza jini kwamba jini ni sehemu yangu ya maisha yangu. Viumbe ambavyo visivyoonekana unaanza kusema ni sehemu yako ya maisha yako. Sisi tunamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Na sehemu nyingine inayothibitisha kwamba Yesu ni nani, ukisoma kuanzia Mwanzo 49:10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka mfanya sheria hata mwenye miliki atakapokuja, yeye ambaye mataifa watamtii. Katika Yuda alitokea nani? Alitokea Yesu Kristo, ambao mataifa yote wanamtii, ambao ukilitia jina la Yesu mapepo yanaondoka, jina la Yesu mizimu inaondoka. Achana hawa manabii na hawa wachungaji wanaosema Mungu ametutuma. Hao ni waongo, msiwaamini hao. Mbona huyo Mungu aliyewatuma na akawadhibitishia yale anayohubiri hawawezi kumwombea mtu kwa jina la Mungu wao huyo? Uliona wapi? Mimi sijawahi kuona hicho kitu. Wanamhubiri huyo Mungu wao ambao ni shetani aliyewatuma, halafu wanaenda kuombea mtu kwa jina la Yesu, kwamba kwa jina la Yesu pepo toka. Hawaombei pepo kwa hilo jina la huyo Mungu wao wanaomhubiri na kumnadi. Na ndio maana umeona walio wengi wanatumia mafuta na maji. Kwa sababu gani? Ile ni nguvu ya miungu, nguvu ya mizimu, ile nguvu ya uchawi. Yesu ni jina tu. Ukitamka jina la Yesu tu linatosha, hamna jina lingine tulopewa chini ya jua. Kama Matendo ya Mitume 4 mstari wa 11 mpaka 12 inavyotueleza, hatuna jina lingine tulopewa chini ya jua litupasao kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine wanadamu waliopewa chini ya jua. Kwa hiyo tukitamka majina mengine, sijui Mungu, sijui nani, sijui Yehova, ni upingaji wa Biblia, tutaingia kwenye yale makundi ya wapinga Kristo. Lakini sisi tunamhubiri Kristo, tunaamini kwamba Kristo ndio kila kitu. Maana yeye mwenyewe alisema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya kitu chochote. Angalia nchi zote ambazo Yesu Kristo amemwacha, ambazo hawamhubiri. Angalia tabia zao, angalia mwenendo wao, angalia maisha yao. Hakuna. Yameharibika. Nchi yoyote ambayo imemkataa Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi imeharibika. Sisi tunajivunia Yesu Kristo kwamba ni Bwana na ana nguvu kuliko mtu yeyote. Na niko tayari kuidhibitisha hii imani na nguvu ya Yesu Kristo endapo kwamba mtu yote atapinga hili. Tulete wagonjwa, tufanye kama vile alivyofanya Nabii Elia kipindi kile. Tudhibitishe imani ya Yesu Kristo kwamba ndiye Mungu wa kweli. Na jina la Yesu mapepo yatatoka, majini yatamwachia.
Kila aina ya jini litamwachia, yawe masubiani, masharifu, maimuna, zote zitamtoka mtu kwa jina moja tu la Yesu, sio jina la Mungu, jina la Yesu pekee ambao ndio linaloweza kuokoa wanadamu wote waaminio. Yesu ndiye Mungu wa kweli, Yesu ndiye mwenye kuokoa, hatuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Hiyo nyingine ni miungu tu inayoabudiwa jamani. Ni majina yanayofanya miujiza, haiwezi kumtoa pepo. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake, ila kwa jina la Yesu tu pepo anaondoka. Nitatoa maandiko baadhi ambayo mtayasoma na yanaonyesha Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Alikuja kwa jina la Baba, alivaa mwili akaja kutuokoa sisi wanadamu, akawa na mfano wa mwanadamu. Utasoma hiyo Isaya 7:14, Isaya 9:6 mpaka 12. Utasoma Mathayo 1:21 mpaka 23. Utasoma Luka 10 kuanzia 1 mpaka kwenye 22. Wale alipochukua wale 70, wale wanafunzi 70 akawatuma akawapa mamlaka ambayo ni kwenye Luka 10 kuanzia 1 mpaka 10 na mpaka 23. Utasoma kwenye Yohana 1:1 mpaka mstari wa 16 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukaenda kwenye mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili. Tunauona Mungu alifanyika mwili akaja kutuokoa, akabadilisha jina, sio jina la Mungu, jina la Yesu. Aya, tukitoka pale kwenye Yohana tunaenda Yohana 14. Yohana 14 kuanzia ule mstari wa kwanza, ukienda kwenye 7, Yesu anasema kwenye 14:7, kama mngenilijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mmemuona, mnamjua tena mmemuona. Kwa hiyo Yesu ndiye Baba. Kuanzia Yohana 14 mpaka mstari wa 17. Yesu anatuambia kwamba tuombe kwa jina lake. Alituwekea mipaka kwamba tusivuke kwenda kuomba kitu kingine zaidi ya yeye. Kwamba mkitaka kumuomba Mungu niombeni mimi, mimi nitawaombea. Kwa alitukatisha tusiende kule. Ndio maana leo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kumuomba Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumuomba Mungu. Leo hii dunia tunayoishi, wote tunapitia kwa Yesu Kristo. Kwa kuna kibao kimewekwa pale katikati tusivuke. Aya, hiyo 14 ukaenda kwenye Yohana 15:1 mpaka mstari wa 8. Aya, ukienda kwenye Wakolosai 3:14 mpaka 21, ukienda Waefeso 5 ule mstari wa 14 mpaka 21 pia Waefeso 5 kwamba mkitaka kuomba neno lolote kwenye kuanzia 19, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimwomba Baba kwa yeye. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwa jina la nani? Jina la Yesu. Au wachungaji na makanisa yafundishi hivi, wala hatoi maandiko kama anayotoa. Kwa hiyo ni makanisa ambayo ni theology ya mpinga Kristo, na wanafundishwa kwa ajili ya tamaa ya pesa, na wanafundishwa kwa ajili ya kulipa mshahara, na wengine wanapenda kufanya kazi ile ya Mungu kwamba wanaenda kumtumikia Mungu, kumbe sio Mungu wa kweli. Zaidi someni Biblia. Hakuna mchungaji ambaye anafundishwa theology, amefundishwa theology, ameenda vyuo vya Biblia akajua Biblia. Hakuna, wala hajawahi kuwepo mchungaji aliyeenda kwenye vyuo vya Biblia akajua Biblia au akatoa maandiko kama mimi ninavyotoa yote yanayohusu somo moja. Hayupo. Kama hayupo ajitokeza aseme mimi jamani nipo najua Biblia. Msikilize atakachokiongea na ajibu, ulizwe maswali ajibu. Haya, nyingine iko kwenye Warumi 9:5. Warumi kianzia 1 mpaka 6. Warumi 9 kuanzia 1 mpaka 6. Ambao ukisoma ile 5 ambao mababu ni wao, katika hawa alitoka Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Ukisoma Tito 2:13 mpaka mwisho, tukitazamia tumaini lenye baraka. Ukisoma Timotheo wa pili 3:16, siri ya Mungu ni kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, Mungu alijulikana katika mwili. Haya, ukisoma Wafilipi 2:5, ukianza Wafilipi 2:1 mpaka uende mstari wa 12, usome Wakolosai 1 mpaka mwisho, inadhihirishwa kwamba Yesu alikuwa ni nani, ndio aliyetuumba sisi wanadamu, akauvaa mwili akaja duniani kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Kwa sababu Mungu alikuumba mwanzo akashindwa jinsi ya kukufundisha, lakini akauvaa mwili akashuka duniani aje kukufundisha wewe mwanadamu jinsi ya kuishi na jinsi ya kusurvive kwenye dunia. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kumponya mwanadamu magonjwa yaliyoshindikana zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mkuu, ndiye mwenye nguvu, ndiye anayeogopeka na kila dini, ndiye anayeogopeka na kila mtu. Hakuna mwingine anayeogopeka. Huwezi kusema Yesu sio Mungu. Yesu hawezi. Wakati mgonjwa huwezi kumponya wewe na huyo Mungu wako. Haya, Yesu tumtoe. Nani anaweza kaponya mtu mwenye magonjwa? Nani anaweza katoa majini? Maana huyo anayesema kwamba Yesu siye Mungu, yawezekana ni mganga wa kienyeji anayesema Yesu siye Mungu. Yawezekana ni mchawi anayesema Yesu sio Mungu. Yawezekana na majini mwilini mwake na anayeamini majini kwamba majini ni sehemu ya maisha yake. Hao ndio wanaompinga Yesu Kristo sio Mungu, kwa sababu anashirikiana na mashetani. Yesu alitupa mamlaka ya kuyatoa mashetani. Kama mimi naweza kuyatoa mashetani kwa jina la Yesu Kristo, alafu wewe ukashirikiana nayo yale mashetani majini, wewe unafikiri Yesu utampenda? Yesu atakuwa sehemu yako ya maisha? Hapana, hawezi kuwa sehemu yako ya maisha. Zaidi zaidi, Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli, hakuna mwingine. Nimetoa maandiko hapo yanayothibitisha Yesu ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye kuokoa. Ukisoma ile Warumi 1 kuanzia mstari wa 16 mpaka mwisho, inajulisha kwamba Mungu alijulikana katika mwili wakamkataa. Hebu angalia uzuri wa Yesu Kristo, akauvaa mwili wa mwanadamu akaja kutuokoa. Akasema jifunzeni kwangu kwenye Mathayo 11:28. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa Yesu Kristo ndo tunayemtumainia, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katika Ufunuo 1:17. Ufunuo 22:10 kuanzia mstari wa 10 kuendelea. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani yeye ndio mwanzo wa kuumba ulimwengu, yeye ndio wa kwanza na ni wa mwisho, hakuna mwingine. Yeye aliyekuweko. Ukisoma kwenye ile Yohana 8 kuanzia 44 kuendelea 44 mpaka mwisho, Yesu anawaambia wale Wayahudi kwamba mimi nilikuwepo kabla ya Ibrahimu, mimi niko ambaye niko. Anathibitisha yeye ni mkuu kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu zaidi ya Yesu Kristo. Kama yupo huyo Mungu mwenye nguvu, na mimi niko tayari kumwacha Yesu na kumfuata huyo Mungu anayemzidi uwezo, Yesu Kristo. Niko tayari kumwacha huyo mtu ambaye huyo Mungu mwenye nguvu kuliko Yesu Kristo. Huyo Mungu anayeweza kutoa pepo kwa jina lake, majini yakamkimbia kwa jina lake. Yaani jina lake tu huyo Mungu likitamkwa tu majini yanatikisika, yanateseka, yanaongea, usinipeleke motoni. Huyo kama yupo. Mungu wengi, Mungu ni wengi. Mungu ni wengi sana. Lakini kwa kutaja tunaweza kusema Mungu ni mmoja. Kwa kutaja sifa kuumbaji, huyo Mungu ni mmoja, lakini kwenye kuabudu Mungu sio mmoja. Kila dini inaabudu Mungu wake. Katika Yesu Kristo sisi ni wamoja. Yesu Kristo hana dini yoyote. Zaidi zaidi ni yule anayemwamini yeye ndo anaitwa Mkristo. Kwa kama Mkristo yoyote anajiita Mkristo, mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kristo hana ugomvi na mtu. Kristo hana vita na mtu. Ni kumwamini yeye. Hata wewe na dini yako unaweza kuiacha dini yako kumwamini, lakini sisi wote ni wanadamu. Lakini anayemwamini Yesu Kristo anao uzima wa milele. Kifo hakimo ndani mwake. Na ndio maana katika Warumi 8 hakuna hukumu kwa wanaomwamini Kristo. Tumepita katika uzima. Sisi tunaomwamini Yesu Kristo hatuingii hukumuni. Sisi tunaomwamini Kristo hatuingii hukumuni. Tumepita katika uzima. Maana yeye ndo anayetuombea. Yeye ndo anayefanyaje? Ndiye anayetuombea. Sisi hatuombi kwa Mungu, Yesu Kristo ndiye anayetuombea, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kusema atamuomba Mungu, kwa sababu Mungu hana maagano na mtu yoyote. Zaidi zaidi baada ya Yesu kuja akabadilisha kile tulivyokuwa tuna zamani wanaomba Mungu, akasema ombeni kwa jina langu. Sasa chochote mnachotaka kufanyiwa ombeni kwa jina langu, mimi nitafanya. Asante sana, endeleeni kufuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea. Tutazidi kusema ukuu wa Yesu Kristo, tutazidi kusema makanisa yanayoenda nje ya Yesu Kristo, tutazidi kusema makanisa mpinga Kristo na dini zingine katika Yesu Kristo, ili watu waweze kusimama imara kama Paulo alivyowaambia pale mfalme Agripa kwenye Matendo ya Mitume kuanzia ile 20 sura 20 mpaka sura 26 kwamba sio hivi, yani ni Agripa akamwambia kwamba kwa haya maneno machache Paulo wataka kunifanya kuwa Mkristo. Paulo akamwambia sio wewe tu, nataka watu wote wawe Wakristo. Wote wawe Kristo, wawe kama mimi. Na mimi natamani watu wote wawe Wakristo, wote tuokoke, tuwe wema, tuwe na matendo safi. Kila mmoja aweze kumponya mwenzake, aweze kumfundisha mwenzake katika Yesu Kristo. Tusiwe na miungu ambayo tunahitaji bila kuwa na chochote kwa upande wake. Mimi siwezi kuwa na Yesu Kristo afu nisijivunie kwamba sina nguvu yoyote katika Kristo Yesu. Sina chochote cha kutoa, hata kufundisha, hata kuponya, chochote nisiwe nacho, itakuwa mimi sio Mkristo. Najivunia kuwa Mkristo, najivunia kumwamini Yesu Kristo anayenisaidia kuponya wagonjwa, anayenisaidia kufundisha watu maadili, wale wanaoacha maadili na wafundisha maadili.
Wote wapendwao na Yesu Kristo na wakemea, kama Yesu anavyosema, wote wapendwao na Bwana huwakemea. Na mimi pia hivyo hivyo kama Yesu alivyosema, alivyofundisha katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4:3, karipia, kemea na kuonya kwa mafundisho. Na mimi pia nafanya hivyo hivyo hata kwenye Wakorinto, Timotheo wa kwanza 5 ule mstari wa 25 kuendelea kwamba karipia, kemea, waambie watu makosa yao mbele ya wengine waogope. Na mimi pia natimiza hayo hayo katika Yesu Kristo. Na wengine ambao ni wachungaji, walimu kama mimi, na wenyewe wafate wigo huu huu, waendelee kufundisha na kuonya, wasiendelee kushika mapokeo wanaopewa na viongozi wao kwamba kafundisheni kitu hichi huku watu wanaangamia. Waache hiyo tabia mara moja katika Yesu Kristo. Haipendezi, ni kumletea sifa mbaya Kristo, ni kumletea sifa mbaya Kristo. Huo sio Kristo, huo ni Makristo ya uongo. Mkristo sifa yake ni katika mema na haki na wema wote, usafi wote, ndio Ukristo ulivyo. Na wasalimu wote, asanteni. Endeleeni kufuatilia, subscribe, like, comment ili watu wengine waendelee kujifunza. Asanteni.